Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari bwana. Team Zari is the boss lady.
Ya watu ambao sasa hivi naona familia ya Diamond hawaelewi kabisa. Yaani wale hawa Team Zari hawawapendi kabisa wa Madali. Hawaelewi kabisa yani. Mama Dangote si Diamond. Wanafurahi sana yani, wanahisi kama vile Zari sasa hivi alichokifanya hiki kitu kumove on na kupata mwanaume mwingine, wanasema kwamba ni pigo kubwa sana la watu wa Madale ambao ni Mama Dangote na Diamond pia na watu wake wa karibu.
Kwa sababu gani?
Si unajua walikuwa wanaonaga vile Zari hawezi kumove on kwamba siku wanampiga magalika nini afu anarudi nini. Ndio maana kuna kipindi fulani baada ya kuonekana Zari amemposti mwanaume, wakasema sasa hivi wataanza kumposti Dulla Makabila ambaye ndo Dula Abduli, mtoto wa Hamisa Mobetto, kuonyesha tu kwamba hivyo wana ukaribu naye, wanampenda kwa sababu wanaumia. Walikuwa wanaambia siku zote Zari aendelee kuwa single na baki hivyo hivyo tu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wanafurahi sana. Wanatumia kama fimbo sasa hivi kuwapigia watu wa Madale.
Hizi picha ambazo Zari anakuwa na posti za akiwa na Dark Stallion.
Akiwa na mpenzi wake mpya. Kwa hiyo wenyewe wanafurahia sana kwamba sasa hivi vipi huko watakuwa wanajisikiaje? Wakina fani Mama Dangote anajisikiaje? Mondi anajisikiaje? Lakini Mondi ana maisha yake anaendelea.
Ana mtoto ambaye amemtongoza toka mwaka 2013.
Kwa maana yake 2013, lakini hawapo wote. Alimhurumia, yani Diamond alimhurumia akasema sasa mimi kweli nionee huyu hapa, mimi sitakuja nimpige magalika tu bure, mwisho wa siku anze kunilaumu, anze kuona wanaume wabaya.
Alienda kwenye party ya Mzuchu, alafu akaona wakina Wema, wakina Hamisa anavyowabambia watoto wanakatika, Mwanamke yule akaumia akasema hapana, I said Diamond.
Akaumia. Sio maisha.
Sio maisha.
Kweli.
So Team Zari bwana na wameweza kuposti picha ambayo tumetoka kukuletea. Zari akiwa na King Boy wake au Dark Stallion wake, mpenzi wake, akiwa katika kifua wazi.
Sawa sawa.
Na Team Zari hapo akaandika mama.
Wanashangaa kumekucha, amkeni. Kwa hiyo na wanawake, wanaume wanapenda wanaume wenye vifua, wanawake wanapenda wanaume wenye vifua vikubwa.
Wewe si nakwambia kama piga kazi na ni piga Piga gym.
Gym.
Kama mimi sio kifua changu hiki wanawake wanakubali.
Wanatugeza siku kaja kuona live ndo watasema, mnamfahamu Madenge jamani, wanatugeza Madenge ndo kama jamaa wangu hapa captain mtu mwembamba. Watakushangaa sana.
So yani wanakuambia piga Piga gym.
Piga gym. Wanawake wanapenda sana vifua. Sasa ukiwa na pesa halafu Una kifua kwa mfano kama Jux.
una kifua.
Unacheki alivyo. Pesa pesa kama vile vipo. Alafu ana kifua, alafu ni msanii, alafu ana kamuonekano fulani. Bana, wanawake wanatamani mimi nampenda Jux alafu ni mrefu.
Alafu mtu mwingine anasema natamani kuzaa naye tu.
Yaani mimi Jux akiwa tu kuzaa naye. Mimi na yeye, unajua wale madada, kuna watu ambao wanamtamani Jux hivyo yani. Mimi yani Jux kwa kweli mimi yani natamani sana kuzaa naye. Unajua vitu kama ni mrefu kapanda nini vitu hivi nini fresh. Kama sisi hapa tulivyopanda hewani yani watu milingoti. Tunajiita mistima.
Bwana, comment za watu hapo zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba where is Diamond? Where is Diamond? Huyu hapa akaja akasema kwamba at your mama, kwamba at your mama's house. Ndiko kwenye nyumba ya mama wako.
Kwamba Diamond aje aone.
Huyu mwingine anasema kwamba mkaka kama huyu sina shida ya kuandaliwa, najiandaa mwenyewe.
Jamani.
Mkaka kama huyu sina shida.
Hana shida ya kwa eti kwamba eti sio mbona hujaniandaa? Uandae nini? Kwani safari ya kwenda wapi? Ile ya Kigoma. Kwa anajiandaa mwenyewe.
Anajiandaa mwenyewe.
Hatari.
Kwa sasa kwamba Mama Tifa sogea kidogo basi na mimi nije nijaribu kifua.
Wanawake jamani. Kwa Zari kumbe anafanya makusudi kuwatamanisha, nimegundua kwamba ameshagundua wanawake wengi watamani vifua. Sasa ndio maana yeye anafanya makusudi. Huenda jamaa ambaye kaa basi hivi acha kifua, jifanye kubize. Watu wanataka kidogo watu wachanganyikiwe. Unaona watu wanatamani vifua hapo sasa.
Huyu hapa anasema kwamba this is what I am talking about. Let love lead. Anasema Mama T and her handsome papa Stallion. Mwingine anasema kwamba mkaka huyu, mkaka ka huyu, nitoe wapi nguvu ya kumwacha mimi?
Aisee, yani hapo Zari akisoma hizo comment anasema mimi hapa ndo nimefika. Ukitaka ujue kwamba Mke wako ni mzuri au mume wako ni mzuri, ufike sehemu wanamuongelea watu wengine, yani ambao hata hawakufahamu, alafu mke wako apite, wasema ah, huyu mwanamke mzuri sana hiki, hapo ndo unasema dada, kumbe ni chombo, nimeoa chombo. Lakini kama una mke wako anapita kwa washikaji anasema ah, yani mwanamke uchoko, yani ah, huyu hamna kabisa huyu. Yani wewe na wewe tengeneza mazingira ya kumfukuza. Mwambie bana, mimi nataka nisafiri niende Kongo kwenye madini huko kwenye mlima za
Kwamba damn, I love that body though. Mama T is on fire.
Zari kama anafanya makusudi kwa tamanisha.
Mwingine sasa kwamba oh Mama T, kwa sasa kwamba my Zari, let us share me and you.
Watu wanataka.
Watu tupo sisi ndio wana vifua.
Hawaonekani sasa. Kama wanatugeza mwaka wa tatu wanakulilia, wanataka tukuone, hawakuoni. Wanalia sura tu kuonekana tu sura, sio kifua. Sura yako. Si unakuwa unaamua kuficha. Hatari sana.
Ya basa kwamba I can't get enough of your dark stallion. Kwa sababu kwamba Bi Kidude eti nampenda Zari kwa sababu Zari hana habari nao. Sasa anaanza kutafuta kiki kwa kujisemesha eti nampenda Zari. Endelea kuwanyosha hivyo hivyo tu.
Si ndo Mama Dangote hiyo interview yake alikuwa anaongea.
Okay.
Kwamba yeye
Bi Kidude eti nampenda Zari kwa sababu Zari hana habari nao. Sasa anashaanza kwamba sasa anaanza kutafuta kiki kwa kujisemesha eti nampenda Zari.
Sasa kama mimi nampenda Zari ni nini, kwa sababu eti ndio maana sasa hivi kwamba sasa hivi Zari hana habari na kina Mama Dangote, wameanza kujiongesha kwamba Nampenda Zari, si vitu kama, lakini alisema kwamba Zari mimi watu wanazusha kwamba tumejiblock tumefanya, lakini tunaongea sana na anabaki nampenda kwa sababu ni mwanamke aliyempa heshima mwanangu, anampenda kama mke wake.
nampenda Zari.
Lakini watu maneno nini wanazusha tu maneno ya kutosha. Nini vizuri wameshaachana, imekwaje, wameblokiana, wapo wote bana.
Kweli. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba jamani na banwa pumzi uwe. Nataka kufa.
Kwa Zari kumbe anafanya makusudi kuwaumiza wanawake bana. Umegundua hilo?
Mimi jamani, mimi ni kifua cha shemeji tu.
Umeona hilo?
Kifua cha shemeji tu.
Yaani mtu kumbe Zari kufanya vile ni makusudi kwa sababu anajua wanawake wengi huenda marafiki zake wote wanapigana story, mimi napenda mwanaume akiwa na kifua, si nini, sio unajua, lakini sasa mambo vifua vidogo kama kuku. Ah, hapo ni mateso. Kifua kama cha kuku ndugu yangu. Wapi na wapi ndugu yangu? Kidali, kifua kama cha mbuzi. Toka tupige gym ndugu yangu. Fanya mazoezi.
Kweli.
Fanya mazoezi
Sasa fanya mazoezi, kula vizuri.
Pumzisha mwili wako. Alafu unapiga maji unatulia sana. Hata unasikia kuna ugomvi nje, nje unatoka sema vipi kwa lizo gani bwana? Hata unasikia hata wanapigana kwa majirani. Mbona ile mbona kelele sana nyewe? Alafu kifua wazi.
Wazi.
Wanasema baba, yani hapa ni watoto samba wote, samba. Mtu anakimbia.
Da, bana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.